We are here in Mukuru kwa Njenga to speak to mothers who are only teens, to see their lives through their eyes. What went wrong? Were they aware of contraceptives? This is Asha. With a bright smile, she plays with her 11-month-old child. One could only imagine that her life is nothing but bliss.
Abstain.
However, on a closer look at this 17-year-old girl, one could tell that behind the smile, her story runs deep.
Baba mtoi ni student pia, ako university. My dad alikasirika sana hadi ikafika extent ya kunifukuza nyumbani. Hajai support mtoi from 0 months time to ako almost 1 year.
After living from one household to another and even on the streets, her family finally allowed her back home and is now continuing with her high school education. Fancy, also 17 years old, was forced to drop out mid-school. She shares in the same pain.
Life si rahisi kuwa na mtoi na unasoma. Juu vile unasoma ndo unafikiria huyo mtoto. Si rahisi.
Here, we also meet a 14-year-old girl who has a 1-week-old baby. Her story goes beyond the lack of awareness on contraceptives. Hers is a deeper wound. Carrying twins during her pregnancy, she was given one child upon birth, with no explanation of the other child.
Alinionyesha tu mmoja venye alinifanyia operation, alikuwa na wawili. Akanipea mmoja na hakunipea huyo mwingine. Mama venye alikuja kuulizwa akamwambia daktari mwenye alikuwa anatibu hiyo siku hawayuko.
Mama Lucy ulinimpeleka akapimwa, akafanywa kila kitu, nikasaini aende theater. Sasa vile mpelekwa theater Saturday, kurudi kitu saa 6 sikumuona. Nikamwona kesho yake Sunday asubuhi. Vile nilimuuliza mtoto ako wapi, akaniambia alipata mmoja, na mwingine hajaona. Kuna daktari hapo nilimuuliza, huyu mtoto wangu alikuwa na watoto wawili, nimemwona mmoja. Hakunijibu, akaniambia tu ilikuwa mmoja. Sasa unajua sikukuwa na uwezo ya kufuatilia.
Stacy and her mom are seeking justice for their baby, a pain that only these mothers can tell.
Mfuatilie mjue kama wako nayo ama walipeleka wapi.
According to the Ministry of Health, the use of contraceptives declined from 44% in 2019-2020 to 29.6% in 2020 and 2021. As of now, the number could be bigger. On a deeper dive, we get to know why these mothers opt not to use contraceptives.
Nilikuwa nimesikianga family planning but sikuanga nime nini. Nilikuwa nasemanga itaharibu mtu mwili.
Venye nilishika hiyo shindani ya miezi 3, sijui hiyo dawa ilikuwa imeexpire ama sijui ilikuwa imeexpire. Kumbe vile ninashika nikastukia niko na ujauzito. Tembe naye nilikuwa natumia. Tembe nikitumia moyo inanigonga inanipeleka speed sana.
Kuna siku waliniwekea hiyo coil, sasa sijui ilifanya nini, karibu nikufia hapa kwa nyumba. Nikapelekwa hospitali. Na ingine nilikuwa naenda Embakasi nikitungwa hiyo sindano, nikashika mimba nikiwa na hiyo sindano kwa mwili.
Dr. Catherine, acknowledging the lack of adequate education on the various birth control methods, demystifies the myths on contraceptives use.
So if any of those side effects are going beyond those 2 months or 3 months and they're affecting your life and you're not able to do anything, then you can ask for them to be changed. So I would also suggest that if you are a patient and you're attending a family planning clinic, it's good to actually check that package and check whether they have a manufacturer and expiry date. You should be able to ask.
The debate on whether contraceptives should be available for children under 18 years only becomes more pertinent.
Itafika wakati watataka watoto, umechoma kizazi, hawezi pata mtoto.
Mi naona ni sawa wanafunzi wapewe hizo vifaa kwa sababu za hatari pia za ukimwi, mimba za mapema, ili mtu amalize afikishe lengo lake.
Ni sawa pia wapewe, waelimishwe na wapewe.
However, Dr. Catherine says one can still plan to conceive even after use of contraceptives for a long period of time. When it comes to religion, the stand on contraceptives Largely remains the same, with many believing that contraceptives should not be accessible to persons under 18 years. As of now, the county and national governments remain at odds on this subject. However, in the middle of this back and forth, it is these young girls that continue being caught in the crossfire. Harriet Chimea, K24 TV, Nairobi County.